Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kwenye habari zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. KAJALA Masanja bana ameweza kuposti video hapa kwenye page yake ya Instagram ikimuonyesha usiku wa juzi, usiku wa kuamkia jana, alivyokuwa amependeza kwelikweli kwenye event ya Marioo. Watu walikuwa ni wengi na walikuwa wamependeza sana, na yeye miongoni mwa staa walikuwa wamependeza, alikuwa amewaka kwelikweli, alikuwa amependeza akiwa na mtoto wake Paula, walikuwa wamenawili, walikuwa wanavutia, hawachoshi kuangalia. Mwanadada huyu alipofika tu akaanza kuuliza kwamba tulitegemea utakuja na bebi wako labda mwingine, lakini hatujamuona. Akawa anacheka tu pale, anacheka tu, anaenjoy. Bebi tena jamani, mnaweza kuongelea habari za mabebi tena mimi yani wakati sina hata ratiba za kuwa na mpenzi, nyewe mnaanza kuongelea nije na bebi, na mtoa wapi mie? Yani ni mie mambo ya wapenzi bana, nimeshaachia kina Paula, hana mambo tena ya wanaume. Hebu tuangalie kwanza video ambayo mwanadada KAJALA Masanja ameweza kuipost kwenye page yake ya Instagram akiwa amependeza kwelikweli, amewaka, amewakika kwelikweli. Kabla tuangalie video hapa, akaja akasema kwamba hii ni kuhusu siku ya jana, mambo yalikuwa ni pambe kwelikweli. Hongera sana Marioo, umefanya. Alafu akasema hashtag uzee ni kujitakia mwenyewe. Manake yeye ukiangalia sasa hivi anafukuzia miaka 40 lakini bado anaonekana ni dada ambaye ana muonekano mzuri, ana mvuto. Kwa hiyo uzee ni kujitakia wewe mwenyewe. Manake yeye akiona anataka kubadilika badilika, basi anaenda kufanya surgery au mazoezi sana. Kama tunavyomfahamu ni mtu wa gym, ni mtu ambaye analala gym, anaamka gym, kuendelea kuweka mwili wake katika hali ambayo ni ya kuvutia zaidi. Kwa hiyo ukifanya mazoezi of course mwili wako unakuwa fresh. Kwa hiyo nakwambia uzee ni kujitakia mwenyewe. Ukiwa na pesa siku hizi watu hawazeeki. Watu uzee wanakuwa wanausikia tu kwa watu wengine, lakini yeye anajikubali. Marioo akamwambia thank you so much mama, kwamba jana hukupendeza kwa kweli, but nakupenda sana. So Makonde kaacha mifupa tu, wowo lote kashakula. Wasema kwamba mama ulibamba kweli kweli, ulikuwa vizuri. Wasema kweli uzee ni kujitakia. Ase mtoto mbichi utasema embe la msimu, mtoto mtamu kama kashakata, kama kashata kudadadek. Wewe ni mzuri sana ise. Wasema hivi na wewe una raza kweli au ushagadheka, kila kitu kishagaisha kwako? Una uzuri kweli tena, una kitu chochote ambacho kinavutia kwenye mwili wako? Muonekano wake wote kwanza ni hatari, unavutia ni kweli kweli. Wanasema kwamba Kajala ulipendeza, lakini unajua kuvaa sana na kupendea tu hicho, we mwanamke uko vizuri mno. Wanasema kwamba Kajala, Kajala wangu, Kajala, Kajala wetu, tunakupenda mwanzo mwisho. Mungu akulinde kwa ajili yangu mimi, rafiki yako kipenzi. Kwamba Mungu amlinde, ni rafiki yake na Kajala. Wanasema kwamba umekonda, punguza mawazo, lakini wasema itoshe kusema hukupendeza Bishosti, na mgongo wako mpana kama bao la kamari. Watu wana wivu kweli kweli, anamwambia itoshe kusema hakupendeza. Ni kwamba hatufanye nini haukupendeza. Watu wanakwambia hivyo. Kajala unajisikiaje dada yangu kipenzi kwamba haukupendeza? Ni kweli haukupendeza, lakini mnamwona alipendeza, aliwaka kweli kweli, lakini ndio hivyo wanafiki wanasema hakupendeza. Wanasema kwamba ungependeza sana ise, umependeza sana, lakini anasema kwamba mimi sio wa kukomi na hii, ila hii ya leo Jim's doing your wonders, umependeza sana kweli. Uzee ni kujitakia, leo ndo nimekubali uzee ni kujitakia. Wasema huyu mtoto ni kama mnyaturu fulani hivi, wanasema kama umedamshi mpenzi. Wasema kwamba hiyo ni snap, jana nilikuona na nguo yako kama mchawi. Ndio hiyo ambayo inaonekana ni snap, video ya Snapchat. Lakini live ulionekana kama vile mchawi. Wasema tangu HARMONIZE ya kuache unavaa nguo za sagula sagula. Wow, umechacha kwa kweli, sasa hivi hauna mpya tena dadangu. Wasema kwamba you have a good body yes, but dressing dear nope. Una mwili mzuri ndio, lakini vazi hapana. Wasema kwamba woo lako limefuliwa leo au? Wasema haki hukupendeza japo hainihusu.
Wanasema kwamba kwani lile wowo lako ambalo naliona liko wapi? Mbona leo kama vile limepotea, limeenda wapi jamani? Au nyie ndo mnatupotezaga sisi mastaa, mnatupotezaga sisi ambao sio mastaa, tunaonekana hatuna mashape mazuri, mashape mnao nyie, kumbe na nyie hamna. Wanakuwa nasifia kwamba da mastaa waga wana maumbo, lakini kumbe hata na wao maumbo yao ni ya kuungaunga unga unga mwana tu, kumbe shape lenyewe halipo. Wanaungaunga na wao waweze kuonekana wana mashape, kumbe ni wa kawaida sana. Mambo ni moto. Wasema kwamba Kajala ulipendeza, lakini mama, mimi sitaki kukubeza, uliwaka, ulikuwa vizuri. Wanasema kwamba hiyo matiti imelala, hata mtu akishtua haiwezi simama. Wasema sema ziwa sasa dadek limeporomoka kama bonde la Olduvai Gorge. Wasema umependeza ex, lakini ungekuwa classic red kama tusingeona nguo yako ya ndani uliovaa ya pink. Wasema kwamba aliyekupaka makeup pepo ataisikia tu, yani ulikuwa kama nyani. Wasema kwamba nyie, kwani mbona ghafla kuna nini? Nimekukuta huko nyuma, hata hujazoea kukuona hivyo. Wasema kwamba tako limeshapigwa tayari, limekwisha. HARMONIZE alishaga linyonya lote, wowowo limekwishilia mbali. Wasema Makonde wakiona wanatamani kurudi, lakini ndio hivyo, gari haipaki mara mbili. Wasema mbona leo yako wowo lako halipo, limeenda wapi? Wasema nakapendaga kama mama haka jamani, hadi Paula anajua kwamba mimi nampenda sana Kajala Masanja, nampenda mno. Wasema leo shepu lako limeenda wapi? Hujapendeza wala na hayo maziwa Victoria sijui Nyasa. Hauna uzuri wowote. Wasema sijawahi kucomment chochote, ila kiukweli Kajala hapo haujapendeza kabisa. Wewe unapendeza ukivaa zile track, hizi nguo ulizovaa haujapendeza. Wasema acha mawazo mamangu, unapungua sana alafu unakosa nuru. Jitahidi usiwe na mawazo ili uweze kuwa sawa. Wasema kwamba Kajala alipendeza ila kweli shepu hauna. Wasema jana pamoja na kutengeneza uso kwa madawa yenu uzee ulionekana, kumbe Konde aliwaza mbali asingepata watoto kwa mtu wa miaka 45. Hakika umeshazeeka, tumia hiyo nafasi kufanya biashara kuliko kuwaza mabwana tu. Hayo mwachie mwanao, mwisho wa siku utatafunwa wewe na mwanao, mjinga mkubwa wewe. Wasema Makonde alishawahi andika Insta story staki nyash fake, kumbe kweli editing ndio hii inamjazaga manyamanyama, kumbe hana nyama zozote huyu mwanamke. Wasema da Kajala mweupe unaweza sema wamezaliwa baba mmoja na mama mmoja, yeye na kaka Haji Manara. Ni mweupe sana bwana. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini hapo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujakisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye tena.